Unavyoona ni kwamba maandalizi yanaendelea vizuri, ni kama yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Umeona namna ambavyo ukumbi umeweza kupambwa na unaendelea kupambwa, na unaona vyombo vya muziki vinaingia. Kwa hiyo maandalizi ya mkutano huu, niseme huu ni mkutano wa historia. Ni mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa maandalizi yake ni mkutano mzuri ulioandaliwa vizuri na unaona ulivyopambwa vizuri, na utakuwa mkutano wa kisasa wenye facilities zote. Kutakuwa na Hansard, wajumbe wakiongea watakuwa wanaingia katika Hansard. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maandalizi ni makubwa na hakika utakuwa mkutano wa aina yake. Ajenda kuu ya kwanza ni kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Tanzania Bara. Unakumbuka kwamba makamu mwenyekiti aliyekuwepo Abdulrahman Kinana aliomba kupumzika. Ajenda ya pili itakuwa ni kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ajenda ya tatu itakuwa ni kupokea kazi za chama zilizofanywa kuanzia kipindi cha 2022 mpaka kipindi hiki ambapo tupo. Kwa hiyo kuna ajenda kubwa hizo tatu katika mkutano huu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Maandalizi yako vizuri, tumejipanga, na kwa kweli tuhakikishie wajumbe kwamba sisi sekretariat chini ya usimamizi wa Katibu Mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi tunaendelea na maandalizi ya mwisho. Kila kitu kimewekwa vizuri, kamati zote ziko vizuri, kamati ya mapokezi, kamati ya ukumbi, kamati ya usafiri, kamati ya malazi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.